This is Elite FX TZ au wengine hupenda kusema Elite Forex Tanzania, na tutafanya illustration ya jinsi gani ambavyo unaweza ukafungua Templer account simple kwa kutumia simu, na procedure hizi zinaweza zikatumika pia katika computer au laptop au tablets au iPads. So cha kwanza ni lazima uwe na link. Kama unavyoiona link ni hiyo hapo. Huyu amenifuata inbox ameniomba link na nimemtumia, lakini kama unaweza ukaiona hapo chini kwenye YouTube channel yangu kwa chini hapo nimeweka link. Lakini kama ukiweza kunicheki pia WhatsApp nitakutumia kama jamani nilivyomtumia. Then ukishapata link, unachofanya utaiclick ile link ambayo ukiclick itakupeleka kwenye fomu ya kufungua account yako. Then utajaza particular zako, utajaza jina, labda let's say hilo hapo, utajaza email, sawa. Then utaclick kwenye hichi kibox hapa ambacho kama kina bendera kama chekundu ili kutafuta code number ya Tanzania. Then utashuka chini mpaka utakapoiona Tanzania. Tanzania hiyo hapo. Then utaingiza namba yako ya simu, na mostly tuna suggest hiyo ya Voda au namba ambayo yote ambayo unaweza ukaiconfirm kwa urahisi. Hauanzi na sifuri, unaanza na namba yenyewe kwa sababu tunatumia code number. Una click hapa I'm not a robot. Ukisha click I'm not a robot inaweza ikakubali kama hivyo, lakini hakikisha kwamba inaweza ikakuletea zile picha picha za kuchagua. Itakuletea picha gani ambayo unataka uzichague, utazichagua. Then ikisha confirm itatia tiki ya kijani. Ikitia tiki ya kijani unaenda next procedure ambayo ni kuconfirm privacy policy, na una confirm kwamba wewe sio chini ya miaka 18. Then una sign up.
Okay, so tukishabonyeza sign up kule, then tutaenda kuangalia kwenye inbox yetu ya email kuona kama kuna email yoyote mpya ambayo imetumwa na Templer. Then tukifika tutakuta Templer ametutumia email ya member area credential, then tutaifungua hiyo email. Then tukifungua tutaona ametutumia particular zetu za kulogin na password. Then tutaicopy the particular, then tutaenda kwenye account ya Templer kwa sababu hizi ni particular za kulogin kwa Templer, sio kwenye application ya kutradia, yani MetaTrader 4, no. Hizi ni particular kwa ajili ya kutaka kulogin kwenye account yako ya broker ambayo ni Templer, sisi tunamtumia. Then tutaenda Chrome, then tuta search Templer, then tutaenda login, then tutacopy hapa ile email ambayo ametutumia, then tutaenda kucopy na password ambazo ametutumia. Tulisha copy email, sasa hivi tuna copy password. Then tukija hapa tuna paste, na prefer kucopy kwa sababu inatusaidia kutokukosea kosea. Then una click I'm not a robot. Then ukisha click I'm not a robot, utasubiria kidogo, then utaenda kwenye login. So okay, tayari account yetu hapo imeweza kufunguka. So hii ni account ya broker tayari. So tunaweza tukaendelea na procedure nyingine kama tunataka kuendelea. Hapa ni menu, hichi kwenye mistari stari ni menu. Hii ni kwa ajili ya profile, labda kama ukiwa unataka ku log out na vitu kama hivyo.
So tutasubiria hiyo code. Code imekuja. Then tuta confirm. Okay, tukisha confirm kitu chote kisha confirm kinageuka kuwa green, na kitu kingine cha confirm ni ID verification au ku verify vitambulisho. Then tuna upload vitambulisho kwa watu verify.
Then kwenye kuverify kitambulisho ni lazima tuseme tuweke birth date kwamba tulizaliwa lini, mwezi or year, gender, country. Ukasearch hapa Tanzania hii hapa. Then postal code, sanduku la posta kama unalo. Oh. Yeah. So ukishamaliza unaenda next. Ukishaenda next utajaza documents au uta upload ID au documents za kuprove. Na mara nyingi kwenye ID hapa tunatumia ID tatu ambazo zinakubalika: leseni ya udereva, kitambulisho cha kura au kitambulisho cha utaifa. So tunaenda kuangalia, okay, then tumetumia kitambulisho cha uraia, then unapiga front side na back side, yani upande wa mbele na upande wa nyuma. So ni upande wa mbele na hapa ni upande wa nyuma. Pap. Then tunafanya next, una confirm, una confirm, una confirm, una confirm, then una submit. Okay, so itaonyesha in progress, then baada ya muda wata verify napo kutakuwa kuna tick. So kwenye kufungua account unahitaji vitu vitatu: unahitaji verify phone na unabidi uverify identity verification. Hizi verification nyingine huku kama address of residence na credit cards zinaweza zikatumika kama ukiwa unataka kutoa hela kwa kutumia Mastercard na vitu kama hivyo, lakini kama unatumia njia ya kawaida tu kama M-Pesa kwa Tanzania au unatumia e-wallet systems, hizo verification mbili zinatosha kwa ajili ya kufanya matumizi ya kawaida ya forex. So tutasubiria mpaka hapo watakapokuwa wame verify ID zetu, then baada hapo tutaendelea. Okay, so tumesha upload ID na kila kitu, then wametutumia email kwamba wana progress, na kule kwenye system tumeonyesha kwamba iko in progress. So baada ya muda mfupi tunapata email kwamba wamesha verify ID zetu. So kama unavyoona, "Dear customer, your ID verification request has been successful processed." Kwa hiyo tayari wamesha processed. Kwa hiyo ina maana kwamba tunaweza tukaendelea na process nyingine za account yetu. Then tunarudi, tuna back to our account kule kwenye account yetu ya Templer, na tunaona kuna tick ya kuconfirm email. Tumeconfirm namba ya simu, confirm namba ya simu, then tumeconfirm identity verification. So vimekubalika na ndio maana wametutilia tick. Then what next? Tunaenda menu, then tunaenda open an account, kwa sababu bado tulikuwa tunafanya tu registration kwamba Templer watutambue na wao wathibitisho au viambatanisho vya email, namba ya simu na ID. So then what we are going, tunaenda kufungua account yetu ya kutumia kwa ajili ya biashara. So then watatuuliza to create account, then tutachagua account type. Ya kama unakuwa hauja verify ID au bado ID zako hazijakuwa accepted, hizi za live account Muslim na live cent haiwezi kutokea, lakini wakisha verify haswa haswa ID, then hizi option nyingine zitatokea. Then tutaenda straight, tutachagua live universal FX, yeah, then tuta create account, then tutasubiri kwa muda mchache ili proceed.
Then account yetu inakuwa tayari kwa ajili ya matumizi na tumeshapewa hapo credential, login, account number na password. So what next tunachoenda kufanya ni account yetu ni hii hapa, aina yake ni ya hii hapo, leverage ni hapo, balance ni hapo. Okay, so tutachofanya ya tutaiwekea hela hii account, kwa sababu hicho ni changamoto nyingine. Ni swala ambalo watu wengi wanakuwa wanauliza kwamba oh, ni kiasi gani kinaweza kutumika kama kuanzia biashara, oh, mimi na kiasi fulani naweza nikaanza biashara hivi na vile. Lakini mimi waga nasema hivi, forex trade inategemeana na yeye mwenyewe kwamba unataka kuwa trader wa aina gani. Kama unataka kuanza wewe kama wewe, mimi nashauri ni bora ukawa na elimu ya kutrade forex, elimu ya uchambuzi wa soko, elimu ya kujua opportunity, kwamba opportunity kwa wapi, wapi niingie na wapi nitoke. Ukishakuwa na hiyo elimu, hata kama ukianza na $1, kwa sababu huyu broker ninayemtumia anaweza ukaanza hata na $1 au $2, then unaweza kuikuza $1. Okay, so what next is tunafanya process ya kudeposit. Tunaenda menu, tunaenda finance, tunaenda deposit, sawa? Then ita load. Oh, tutasema tutaka kudeposit account yetu, itakuja pale, tuta select means ya kulipia ambao tunataka tutumie iPay Africa, then tunachagua method ambayo itakuwa ni M-Pesa Tanzania. So amount tutaka tu deposit $2. Yeah, tuna confirm, then itatuambia kwamba inabidi tuwepo na shilingi 46,000 4,622 kwenye akaunti yetu ya M-Pesa ili kuweza kulipia hicho kiwango cha $2 kwenye akaunti yetu. So itatutengenezea. Okay, so tumeshatengeneza order kama hiyo hapo. M-Pesa ameshatupa mwongozo au Ilipa ameshatupa mwongozo kwamba tunapiga nyota 150 00 ambao ni menu ya M-Pesa. Alafu tuta select namba 4 ambayo ni pay by M-Pesa. Tutaambiwa tuingize business number ambayo tutaingiza 261144. Then tutaingiza reference number hiyo hapo. Then amount ambayo tutalipia ni 4622. Then tutaingiza password yetu ya M-Pesa, tutakuwa tumeconfirm payment. So naenda kuonyesha jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya kwa M-Pesa. So tunapiga nyota 150 00 reli, tunapiga, then tutaenda namba 4, namba 4 ambayo tutaambiwa ni pay by M-Pesa. Tutaambiwa tuingize business number. Sisi tutakubali business number ilikuwa ni 261144, sawa. Then tutaambiwa tuingize reference number, tutaipaste hiyo hapo. Then tutaambiwa tuingize amount ambayo 4622, tutatuma. Then tutaambiwa tuingize password, then tuta confirm. Successful submitted. Then tukishamaliza process za M-Pesa, tunarudi kwenye system yetu au account yetu ya Templer. Then transaction has already been paid, amount hiyo hapo. Okay, so kama tumeshaanza kupaid, tunarudi back. Tukisharudi back, tunaenda kwenye email kwa sababu tulitumiwa credential za account yetu. So tunachofanya, tunaenda kuilogin account yetu. Account yetu tuna copy 218555. Tunaenda kwenye MetaTrader 4. Kwenye MetaTrader 4 tuna menu, tunaenda kwenye account management, tuna add account, Tuna open an existing account. Broker tunayemtumia ni Templer FX. Tuna login, ambao akaunti yetu hapa ilikuwa ni 218555, 218555. Then password tuna paste kwa sababu tulicopy. Then tuna sign in. Oh, itachukua muda kidogo. Wow, so akaunti yetu imeshakuwa tayari, ime login na tayari na $2 ndani yake zile ambazo tume deposit. So kija kuangalia tume deposit $2 na $2 imesha reflect kwenye akaunti yetu. So as simple as that, unaweza ukaanza kwa matumizi yako ya kutrade na kuangalia soko na vitu kama hivyo. So this is how simple it is as Templer. Ndio maana nasema is the best broker in Tanzania kutokana na urahisi wa kuweka na kutoa hela. So kwa msaada zaidi, this is Elite FX 0654 54 89 86. Asante, tukutane katika session inayokuja. Okay, yeah. This is Elite FX. Tunaenda kufanya illustration ya jinsi gani ambavyo unaweza uka withdraw hela zako kwenye account ya Templer FX, the best broker in Tanzania, mimi naweza nikasema. Cha kwanza unachagua account, labda let's say kwamba account yako umetrade na mwisho wa siku umekuja kupata faida au balance iliyokuwepo ni $75. Sasa nataka kufanya illustration ya jinsi gani ambavyo unaweza uka withdraw $75 chap kwenye account yako. So after closing the trade, unaondoka huku MetaTrader 4 kabisa, na unakuwa unaenda kwenye account yako, then unaandika email, password, then una click hapa I'm not a robot. Watu wengi wamekuwa wakiuliza hii I'm not a robot kazi yake nini? Hii ni kama security protocol tu, lazima i-pass by ili kuonyesha kwamba kweli huyo mtu anayefungua is not a robot, kwa sababu kwa nchi zetu ambazo zimeendelea huko marobot pia yana uwezo wa kufunction everything ambacho mtu mwingine wa kawaida anaweza kafanya. So lazima upitie hii kwamba I'm not a robot, kama kuprove kwamba ni wewe na sio robot. So after hapo tutaenda kwenye kulogin, then click login. Oh, then tayari tumesha login. Tukisha login tunaenda menu, then menu tunaenda finance. Kwenye finance tunaenda withdraw. Tukitoka withdraw itatuambia to choose account. Kwa wale ambao wana account zaidi ya moja uta choose, then utauliza select njia ya kutolea, tutasema e-wallet withdraw. Then tutaulizwa amount, tutasema tutatoa 75. Then tutauliza njia gani, tutasema M-Pesa. Ya, tutaulizwa ID au namba ambayo ya kupokelea hiyo pesa, tutaionyesha namba yetu ya Voda hapo. Then after that tutasubmit, tunaambia ni confirm, then I'll confirm, ita load, then your withdraw request has been successful sent. Then mpaka hapo itakuwa ni tayari. Then baada ya hapo tutasubiria muamala wetu M-Pesa, na then tuta log out kwenye akaunti yetu kwa ajili ya usalama na vitu kama hivyo. Then tuna log out, tunakuwa tunasubiria muamala wetu M-Pesa. Yeah. Then yeah, that's simple. That is how simple as that. Then itachukua muda mchache, then muamala wetu utakuwa tayari umeshaingia kwenye M-Pesa kwa ajili ya matumizi ya kawaida. So kwenye ku withdraw au ku deposit, that's how simple it is. Then simple as that. Yeah. So kama unakuwa na swali au kitu hujaelewa, then unaweza ukanicheck Kwa 0654 54 89 86. As you can see, imekuja email kwamba nime withdraw kiasi cha pesa hicho hapo. Kwa usalama Templer lazima utumie request kuonyesha kwamba ume withdraw, lakini kikubwa tunasubiria message ya M-Pesa ili kuweza kuconfirm kwamba mzigo umeshaingia. Then kwenye M-Pesa tayari message ishakuja hii hapa, yeah, you have received 171.606. So that's how simple it is as that. Kama unaweza kuangalia imekuja saa 12 dakika 56, na muda wetu ambao tulikuwa muda wetu sasa ni saa 12 dakika 58, kama dakika 2 zilizopita. So you can see how simple is that. And that's why most of the people wana prefer.